Juni 5, 2021, taifa la Nigeria lilipata pigo baada ya kumpoteza mhubiri wa kimataifa nchini humo Temitope Balogun Joshua almaarufu TB Joshua, mwanzilishi wa kanisa la Synagogue Church of All Nations SCOAN na kituo cha runinga cha Emmanuel. Baada ya kuthibitishwa kwa taarifa hiyo, nimerejea kwenye unabii uliotolewa na Nabii David Stefano Mpanji Aprili 17, 2021 GMCL Church. Nabii na mtume David Stefano Mpanji alitoa maono ya kuona kifo cha mhubiri mkubwa wa kimataifa akifariki pasipo kuumwa wala ajali.
Naiona roho ya mauti itamuua mhubiri mkubwa,
I see the spirit of death. It will kill the major preacher, enormously preacher.
mhubiri mkubwa sana. Naona anakwenda kufa.
I see he's going to die.
Kuna roho ya mauti naona ya ghafla sana.
I see the spirit of death will occur suddenly, not occur by accident,
Haitakuwa ya ajali, lakini imepangwa iwe ya usingizini.
planned to occur asleep.
Lakini ni kiongozi wa injili,
He is the leader of religion, a leader of religion.
kiongozi wa dini. Mimi namuona.
I see this, I see him.
Jumapili Juni 6, 2021, baada ya kifo cha TB Joshua, nabii na mtume David Stefano Mpanji alisema haya:
Mwezi wa 4 wa 3 niliona kifo hiki kwamba kitawaumiza wengi, na nikaja hapa nikaongea kwa uchache kwamba ninaona kifo cha mtumishi wa Mungu
April, I saw this. These things will pain many people. And I came here and I said, I see the death of the man of God, a very major one.
mkubwa. Sasa tungekuwa na projector na tungekuwa tuna sijui, labda tunaweza tukawaambia waandishi wa habari wakatuplayia kile kipande tuone kama na nyinyi mmekuja hapa mnajua mnachofanya. Tunaomba kile kipande. Nilitoa unabii huu.
He spoke these prophets.
Nilitoa unabii huu. Tamuua mhubiri mkubwa, mhubiri mkubwa sana.
I spoke this. That the major prophet.
Naona anakwenda Twende usikie. Kufa. Kuna roho ya mauti naona ya ghafla sana. Haitakuwa ya ajali, lakini imepangwa iwe ya usingizini. Lakini ni naona, naiona roho ya mauti itamuua mhubiri mkubwa, mhubiri mkubwa sana.
Hebu
Naona anakwenda.
angalia
Angalia unabii huu. Alafu angalia mtu uliye naye. You know?
Look unto these prophets.
Kuna vitu nafikiri unatamani kujifunza.
Kile kilichotabiriwa na nabii na mtume David Stefano Mpanji Aprili 17, 2021 ndicho kilichotokea Juni 5, 2021 Nigeria.